Mtazamaji, sasa hii nayo ni ya kushangaza kidogo. Wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia wanawashtumu maafisa wa polisi kwa kumkinga kasisi mmoja wanayedai kwamba amewatapeli kupitia mpango bandia wa uzalishaji pesa. Wakazi hao wanadai kwamba kasisi huyo aliwashawishi wawekeze kwenye mpango huo wakitumai kwamba watapata faida kubwa, lakini wapi, sasa wamejawa na majonzi. Kwa hizi na habari nyingine, huu hapa mkusanyiko wetu wa taarifa za magatuzi.
Yadaiwa kwamba kasisi huyo alilenga wafanyabiashara wadogo wadogo na makundi ya kibiashara kunufaika kutokana na mpango huo ili kuimarisha biashara zao. Wakiongea nje ya kituo cha polisi cha Kitale, wafanyabiashara walioathirika walisema wamehangaika kupata pesa zao kutoka kwa kasisi huyo, lakini hawajafanikiwa.
Serikali ndio inafaa itusaidie vile inafaa tupate pesa yetu kushika mhalifu, nao ndio wanasaidia mhalifu mwenyewe kutoroka. Tunataka serikali ituambie ukweli ama itafute huyo mhalifu tujue vile anatupatia pesa yetu.
Wakati huo katika kaunti ndogo ya Mbeere, mamia ya wakazi wanaoishi karibu na mabwawa ya Kiambere wanakabiliwa na hatari ya kufurushwa kufuatia agizo lililotolewa na halmashauri ya ustawi wa mito Tana na Athi TARDA kutoa ardhi hiyo. Wakazi hao wamesema hawataondoka huku halmashauri hiyo ikisisitiza kwamba ni sharti waondoke kwenye ardhi hiyo ili kuwezesha kuanzishwa kwa mradi ya maendeleo.
Tuko na watoto na hatujui pale tunawapeleka, na wanatuambia tutoke, tutatoka tuende wapi?
Tumepata ripoti ya kwamba sisi tunahama na tunahamishwa.
Na hatimaye mhisani mmoja anaitaka serikali iandae mpango wa mlo wa mchana kwa wanafunzi wa darasa la 8. Akiongea katika shule ya msingi ya Kiangage alipozindua msafara wa zaidi ya magari 10 yatakayosambaza vyakula, mkurugenzi wa halmashauri ya mradi wa LAPSSET Karanja Mburu Wamatangi anaitaka serikali ianzishe mpango wa kuwapa watahiniwa wote mlo wa mchana.
It's my vision that the government can join us and be able to do this is providing like this, we are providing like pencils.